Ili asijini, kama kuna siku uliwahi kuzini mke wa mtu, limeandikwa. Tuseme mambo hayo kwa sababu kuna msemo unasemwa, mwanamke aliolewa yeye ana gharama. Inna lillahi. Na Bwana Mtume Muhammad anasema manzana mar'atin min mutazawija, Muislamu yoyote kama aliwahi kuzini mke wa mtu, udhiba fi qabrihi binusfi hadhihi al-umma, huyu mtu akifa akiwekwa katika kaburi lake anaadhibiwa adhabu ya nusu ya umati Muhammad, anapewa yeye aliyozini mke wa mtu. Inna lillahi. Wachina, yani dunia mzima, nusu madhambi wanaoyafanya mpaka Ulaya huko wote unapewa wewe uliozini mke wa mtu. Upande mbili, na mwanamke hivyo hivyo. Kama kuna mwanamke aliwahi kuzini na mume wa mtu, anapewa adhabu ya nusu ya umati Muhammad. Nyinyi mnaopenda wake za watu, na lile daftari linaandikwa jina lako, umeandikwa Abdallah ibn Muhammad, tarehe fulani ya mwaka mpya, watu walisherehekea kucha, yeye akazini mke wa mtu. Udhiba fi qabrihi binusfi hadhihi al-umma, unaadhibiwa adhabu ya nusu ya umati Muhammad unapewa wewe. Wewe unafikiri jambo dogo? Muislamu jambo dogo? Acha kuzini mke wa mtu. Kama ilitokea hatua siku Muislamu akacheza kamari, unaandikwa, kwa sababu moja ya vitu Allah alivyovikemea ni kamari. Kama limeandikwa jina lako katika daftari hilo, asijini fulani Abdallah ibn Huseni alicheza kamari siku fulani kuwafaidisha. Maana fulani kamari unawafaidisha watu fulani. Kamari asili yake kama zinaa, mtu akicheza kamari lazima afilisike, na zinaa ndio hivyo hivyo. Ukikithirisha zinaa unakuwa masikini kuliko mtu yoyote. Mtume kasema, daftari limeandikwa tena, wanaambiwa wale malaika, andikeni huyo bwana amezini mke wa mtu. Na kama kuna siku ili asijini lenyewe limekaa na halijai hilo, ipo siku uliwahi kunywa pombe ukasema leo ngoja niondoe mawazo. Aliyokuambia mawazo yanaondolewa kwa pombe nani? Yaani Qur'ani na Bwana Mtume hana la kusema cha kupoozea akili ikawa pombe kweli? Muislamu una haya we? Ah, ngoja nikanywe pombe niondoshe mawazo. Acha ushetani, pombe haiondoshi mawazo. Bwana Mtume Muhammad angesema, hawezi kusema neno la sampulilo. Na kwa kuwa Allah ametukataza kunywa pombe hapa duniani, ndio maana ameiweka akhera. Mathalul jannati allati uida almuttaqun, hiyo pepo niliyowaahidi wacha Mungu wanaoogopa kufa wanajiandalia mambo ya kheri. Fiha anharu, kwanza pepo yenyewe nimeandalia wacha Mungu, sijaandalia wachezaji mpira wanaopenda. Muislamu anapenda mpira kuliko dini. Hata ukikasirika basi. Ikifikia hatua Muislamu unapenda sana kitu fulani kuliko dini, anza kuweka X dini yako, kwa sababu itakupelekea hatua utalifanya jambo la uharamu Allah akuliamrisha. Fiha anharu, hiyo pepo nimewatengenezea wacha Mungu wao, ina mito min ma'in ghairi, hakuna maji hayana expired, yani haya expire maji, maji ya kolia nikayatengeneza Mwenyezi Mungu, maji safi. Wal asaru muswafa, tena na kuna asali imesafishwa, sio hizi asali za huku, hii asali safi. Kumbe Waislamu wameua nyuki wakatengeneza sukari guru wakaweka juu, na maziwa na pombe. Wal khamru ladhatu lisharibi, na kuna pombe lakini ina ladha, sio hii mipombe ya huku. Mtume anasema mtu mwenye kunywa pombe amelaaniwa hapa duniani. Daftari asijini linaandikwa. Na kuna baadhi ya Waislamu wao kazi yao kuhonga tu. Muislamu mmoja ana wanawake watano sita, hajaoa. Ana mijimama na watoto wadogo, ana milevi, mifanyakazi baa. Vijana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislamu unakuwa na wanawake watano sita, sio wakezo, wanawake watano sita unawahudumia kama wakezo. Sasa kwa nini usioe?
Daftari asijini linaandikwa. La tansa almauta, msiusahau mauti, ndio hotuba yetu. Fa innal mauta la tansa. Sasa we honga, lewa, cheza kamari, cheza sana mapuli, manini, beti, fanya mambo yako ya ghasia, lakini la tansa almauta, usiusahau mauti. Fa innal mauta la mauti haukusahau. Unaweza ukafa wakati unacheza kamari, unakunywa. Unaweza ukafa wakati uko baa, uko gesi, ndio umekufa ndani gesi mule. Allahu akbar. Sasa basi, unaonaje raha? Roho yako inatolewa, ndo imeisha swala ya Ijumaa, uko nyumbani kwako, unaonaje? Umefanya mambo matano. Maana msikitini Muislamu akija afanye mambo matano, ataswali sunna, akimaliza atafanya adhkari, atasikiliza hutuba la tatu, utaswali, utatoa sadaka. Mambo matano umeyafanya kwa siku moja. Alafu ndo Allah anakuchukua roho yako, lile daftari lako, lile jina lako linaandikwaje? Al-illiyin bwana, unaandikwa katika watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kuandikwa katika daftari la waja wema.